Ninazipenda mimi taasisi zinazotuletea maendeleo, sio taasisi zinazotaka watu wazae hata wakiwa shuleni. Nataka taasisi zinazotoa huduma kwa wananchi kama taasisi ya Mkapa. Sijakusikia wewe mzee Mkapa ukisema wanafunzi wazae mimba tu kila siku. Mheshimiwa Msukuma hapa amesema average ya watu wanavyozaa huku kwetu. Wakiruhusiwa sasa hivi si watazaa kila mahali, darasa lote litakuwa lina mimba. Kwa hiyo ninaziomba taasisi zote ziige mfano wa taasisi ya mzee Mkapa. Tunaviona vitu ambavyo ni tangible, sio taasisi za kuonekana kwenye majukwaa tu. Kila siku wanahubiri majukwaani tu, wameletewa hela nyingi, impact huku hakuna, ni kuanzisha makongamano tu, waeni mzae tu, wanabakwa mno. Ina maana sisi tuko wabakaji mno Tanzania hapa. Kwanza ni kutukosesha heshima. Hata kila anayepata mimba amebakwa. Hata kwenye familia yangu wapo waliopata mimba wala hakuwabakwa. Nilipokuwa nikimuuliza mtoto wa mdogo wangu anasema nacha akatoe saa 4. Na akanizalia katoto akakaita John. Nimekaa baada ya muda akazaa kengine kakaitwa Samia. Tunaye wala hakubakwa. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Sasa pasitokee mtu, na ndio maana hili ndugu zangu naendelea kuwasisitizia, wasije hapa wakaharibu heshima na tamaduni za Kitanzania ambazo zimejengeka kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunazitaka taasisi kama za Mzee Mkapa. Wamejenga nyumba 450, zimebaki nyumba 30 wanamalizia. Na Global Fund muendelee kusaidia taasisi kama za Mzee Mkapa. Taasisi hizi zinazotuhubiri tuzae, tupeane mimba na watoto wa shule, mzinyime kabisa hela. Lakini kama wanataka kusaidia, nimeshazungumza, wajenge shule za namna hiyo.